Basi zilikuwa harakati hizo za kumtangaza mshindi wa Jipange na Viusasa. Hata wewe pia unaweza kuwa mshindi. Naarifiwa kwamba kile unachostahili kufanya ni kubonyeza tu *487*3#, kisha unafuata maelezo huko na unaweza kuwa mshindi wa zile pesa ambazo zitakuwa zinashindaniwa katika hiyo siku. Hongera sana kwa mwanadada huyo ambaye amejishindia pesa zake leo na amesema kwamba atazitumia kuimarisha biashara yake ya makaa. Turudi hapa ndani tuendelee na mada yetu. Maswali ni mengi mengi mengi, watu wanazungumzia. Yani ukifanya mada kama hizi ndo unajua kwamba watu wana matatizo na watoto wao, na kama ulivyosema Miriam, kuna wengine huwa wamenyamaza, anasubiri tu pengine mtu aje amdokezee ndo na yeye aweze kufunguka. Maanake unajua ni furaha ya kila mama kuona kwamba mtoto wake anakuwa kwa wakati unaostahili. Sasa kabla tuende kwenye mapumziko ama kabla nije kwako, kuna swali hapa limeulizwa na nadhani ni swali ambalo wazazi wengi wanataka kupata jibu. Umetuambia kwamba mamboga, kula mboga katika mlo wa siku kunasaidia sana, sio tu kwa mama mjamzito bali pia kwa mama aliyejifungua na kwa mtoto. Lakini kuna mtazamaji hapa amesema, naomba mtaalamu wa lishe atueleze ni njia zipi nzuri bora za kuvutia zitakazomfanya mtoto kula mboga zaidi, maanake watoto wengi hawapendi kula mboga.
Hiyo mboga inapikwa vipi? Kama inapikwa na inaiva zaidi, inakuwa ni kama unakula chakula imeiva sana, imekuwa very soft. Sasa unapata mtoto hataki kula chakula kama hiyo. Inataka mboga inavutia, rangi yake bado imebaki hiyo kijani kibichi, bado iko na chumvi ya kutosha. Alafu pia vile unaekea mtoto chakula kwa sahani chake, usibandike tu kila kitu. Umeka supu chini, umeka ugali, umeka mboga juu ya ugali, umeka nyama kando. Mtoto anafaa kuwa anaandaliwa chakula kama mgeni. Akiona hiyo chakula anaona kweli ni wakati wa kukula, inapendeza. Juu kwa watoto wanakula zaidi kwa macho kwanza, kisha wakule ipitie kwa mdomo. So kumaanisha chakula lazima ikuwe inavutia rangi, inavutia harufu, chumvi imekuwa ya kutosha na haijawekwa kila mahali, sio mboga, sio ugali kwa sahani kimoja. Umepanga vizuri, mtoto amejua hii ni ugali na kula, hii ni mboga, kisha hii ni nyama. Anajua kuzitofautisha. Lakini kama umeziweka tu pamoja, umepika na nyanya peke yake, hujaweka kitunguu, hujaweka zile marangi kama carrot hivi, ama hujaweka kitu ya kumvutia macho, hataweza kuikula. Kitu kingine, vitamins pia si mboga peke yake. Vitamins huja pia kwa fruits. So fruits, vitu kama cucumber, vitu kama hivi mapears, oranges, uweze kama unaweza i blend pamoja ikuje kwa smoothie. Hiyo smoothie pia iko rangi mzuri. Kama unaweka rangi ya carrot, kama unaweka rangi ya maembe pale, lazima hiyo fruit ikuwe inavutia. Kisha unatumia vitu kama banana, ndizi na pineapple kuleta hiyo utamu wa hiyo smoothie. Si kumpea mtoto chakula iko haina ladha. Ndio.
Okay. Sawa sawa, naona hapo katika meza yako kuna paka njugu, kuna maboga hayo, pilipili boga za kila rangi. Pengine tukirudia sasa ndani ya mada, vitu kama hivyo vinamsaidia vipi mtoto katika ukuaji wake?
Hizi vitu vyote ziko na vitamins vyake tofauti. Na nilileta hii green hoho na hii ya yellow kumaanisha kuna rangi tofauti. Usitumie tu moja peke yake. Unaweza tumia hii, kama ni nyama unapika ama unapika spaghetti chochote, unaweka hizi za kuongeza color. Kumaanisha kuna yellow, kuna red, kuna green. Usikuwa unatumia tu kimoja peke yake.
Watu wamezoea hiyo ya kijani.
Watu wamezoea hii peke yake. Kisha njugu na hizi chia seeds, ukitengeneza zile yogurt, kwa kumaanisha mtoto unafaa kumpea plain yogurt, si strawberry, si vanilla, si hivyo vina hizo mautamu utamu za kuongeza.
Kwa nini? Na hizo ndo wanapenda sana.
Hizo ziko na sukari mingi. Kumbuka tumesema mtoto anaweza ni yule mtoto mwenye haezi, yes, mtoto mwenye ako na hii tatizo ya haezi tulia.
Oh, huyu mtoto huyu ambaye ana tatizo hili. Naam.
Sasa hataki hizo vitu sukari zimeongezwa, kumaanisha ni sukari natural. Natural kumaanisha kutoka kwa matunda. Kisha hizi ukiongeza hizi chia seeds, ukiongeza njugu, hizi zinaongeza protein, zinaongeza zinc. Zinc inasaidia bado hiyo akili kuendelea kukua. Hizi chia seeds zinasaidia protein za misuli. Tumesema mwalimu wetu ametufundisha misuli lazima mtoto aweze kushika, aweze kukimbia. Sasa hizi ndo zinakuja kufanya hiyo kazi. Na pia ziko na zile zinaita omega 3 fatty acids za kusaidia brain. Hizo neurotransmitter iweze brain iweze kucoordinate na mikono, hizo coordination tumeonyesha hizo za kugawagawa aweze kucoordinate, na hizo mazinc ndo zinasaidia hiyo kazi.
Unaweza kutumia matunda ambayo yamekaushwa kama zile sultanas kumtilia pengine kwenye kama ni yogurt zile unamtengenezea.
Hizo unaweza tumia, hizo ziko bora, ziko sawa.
Hizo hazina shida. Sawa sawa. Tuje kwako Mwalimu Miriam, umeshatufunza kuhusu Mtoto ambaye ana hayo matatizo, tunataka mtoto huyu awe anaweza kushika kikombe vizuri bila kukiangusha, kwa sababu umri wake unamruhusu kufanya vile, lakini huyu wetu anakuwa polepole. Kwa hivyo umetueleza kwamba tunaweza kutumia maharagwe, na nadhani si maharagwe peke yake, unaweza kutumia vitu vyovyote ambavyo unaweza kutia pale ndani. Haya, mchele pia umetueleza kwamba itamsaidia katika kuweza pia kushika, na ikifika ni wakati wa kuandika anaweza kuandika vizuri. Kuna huo mrija nao ulikuwa unatueleza kazi yake kabla ya kwenda kumsikiza mshindi kule.
Huu mrija hapa kuna maji. Haya maji nimeweka sabuni. Hapa tunaangazia mtoto ambaye ana tatizo la kuzungumza, amechelewa kuzungumza. So pengine jaws hazina nguvu. Kwa hivyo wajua interventions ambazo unaletea mtoto haifai kuwa kama punishment, kama ambayo unamlazimisha mtoto. Mtoto pia anafaa aenjoy, afurahie kile ambacho anafanya. Kwa hivyo mambo ambayo utafanya pale nyumbani ama shuleni ama palipopote ambapo unataka kusaidia mtoto ni yawe mambo ambayo yanaweza kumfurahisha mtoto. Sote tunajua watoto wanapenda maji, wanapenda bubbles, anapenda straw. Kwa hivyo ukimpatia hii ni maji ya kawaida tu, umeweka sabuni, pengine sabuni ya kuosha mkono ama ile sabuni ya Omo. So ukimpatia hivi alafu umeweka sabuni, una blow, unapuliza. Nikifanya hivi kuna hiyo sauti inatoka.
Tayari mtoto anafurahi.
Na kuna bubbles, watoto wanapenda sana bubbles. Kwa hivyo anapofanya hivi hii misuli ya juu ambayo anahitaji kutumia kuongea inaendelea kupata nguvu. Because wapata wakati mwingine mtoto misuli ya juu pengine amekuwa akifinyiwa chakula, akiblendiwa chakula for so long kabisa.
Vile tulivyosema,
Kwa hivyo hii misuli
haina nguvu.
haina nguvu. Sasa ukifanya mambo kama haya, we mtoto mwenyewe anafikiria anacheza, lakini we mwenyewe unajua ni nini unakusudia. Kwa hivyo hiyo inamsaidia pia kustrengthen na pia concentration. Unaona pale vile unasikia mzazi anashinda kuambia mtoto wewe tulia, nyamaza, bado anakaa ni kama anacheza, lakini anafanya activity ambayo inamsaidia. Yes.
Sawa sawa. Mbali na hiyo, pengine chochote ambacho kinamsaidia mtoto katika kuimarisha umakinifu wake na pia kumfanya awe yuko alert.
Okay, na niseme ya kwamba hivi vitu vyote ni vya watoto wote. Watoto wote wawe wana tatizo la kukua ama wana tatizo la ama wako wa kawaida, wote wanahitaji environment ambayo iko rich. Tukiangalia kama huu mpira, mtoto ambaye ako na umri wa mwaka 1 na miezi 6 anafaa kuwa anaweza kushika mpira na kuurusha ama pia ni kupepeta, sijui ni kupepeta ama ni kukick. Ya, kwa hivyo ukinunua, ukienda sokoni uletee, badala ya kuletea mtoto pengine kitu kama peremende, leta mpira kama huu uweke tu hapo. Utaona mtoto wa mwaka 1.5 ameanza kurusha.
Na mpira huu watu wasifikirie kwamba mipira ni ya watoto wa kiume peke yake.
Mpira ni wa kila mtoto.
Maanake wengine mtu akiona mimi mpira napeleka wapi, mtoto wangu ni wa kike hanunui. Kwa hivyo
Kwanza unaona huu umerembeshwa kabisa. So mtoto yeyote wa kike wa kiume because tunataka watoto wote wakomae vizuri, wakue vizuri.
Naam.
Ya, tusianze kutofautisha na mapema. Hata kuna wanasoka ambao ni wanawake.
Wa kike.
Ya, kwa hivyo si hoja ukimpatia mpira mtoto wa kike.
So kwa hivyo asema mwaka na nusu mtoto anastahili kujua
Kurusha na kusukuma mpira kwa mguu.
Sawa sawa. Mbali na hayo
Tuna hii mtoto wa pia mwaka 1.5 anafaa kuwa anaweza kupanga cubes. Mwaka 1.5 kama cubes kama 2. So ukimwekea hii tunaita kwa shule tunaita pink tower. So ukiweka hii, pengine mtoto achukue hii ndogo awekelee kubwa, awekelee ingine ndogo, awekelee ingine kubwa. Sana sana itafanya nini? Itaanguka. Kwa hivyo mtoto anaanza mwenyewe kujifundisha kufikiria. Because kufikiria, huwezi ketisha mtoto wako chini uanze kumwambia wewe fikiria. Lazima umpatie Mazingira ambayo yatamfanya afikirie. Kwa hivyo atawekeleanisha hivyo aone za cubes zinaanguka, au ajaribu, aendelee kujaribu kuwekelea mpaka atakapopanga ipangike vizuri. Vile anavyoendelea kufanya hivyo, anaweza kucoordinate macho na mikono, anaweza kuconcentrate, kutulia mahali pale, na pia mwenyewe anajifurahia. Huwezi kulinganisha hii na kuketi tu na kusikiza ama kutazama ama mtoto yuko pale tu. So hii inamsaidia kucoordinate mikono, vidole, akili, kutulia. Na by the time mtoto anafika miaka 2 anafaa kuwa anaweza panga cubes. Anaelewa hii ukiwekelea juu ya ingine ndogo ama kubwa itaanguka. Hiyo inamfundisha kuwa rational, critical thinking, all that. Kwa hivyo unaendelea unapompatia mtoto vitu kama hivi unamsaidia kukuza akili yake. Na kuna hii ambayo tunaita threading beads. Hii ni shanga tu ya kawaida. Unaweza tumia hata bottle tops ama funiko za chupa. Uende unaweza okota vifuniko vya chupa upake rangi, alafu upatie mtoto uzi na udunge shimo katikati, lakini kwa leo natumia shanga. Wakati mtoto ameketi lazima awe makini ndio aweke hii uzi ipitie kwa hii shimo. Kwa hivyo manake hakuna mahali utaenda kuambia mtoto nimekupeleka shule ya concentration. Hakuna shule kama hiyo. Ni ile activity mtoto anaendelea kufanya wakati ameketi pale. Na wewe pia kama mzazi ama mwalimu ni uwe unajiweka chini, usiwe mtu wa kuketi kwa kochi unapeana tu amri, haya chukua hiyo, fanya hivi. Wakati mwingine hata uketi kwa ile huo mkeka ufanye na mtoto, na akifanya pia we mtie moyo. So yule mtoto ambaye ako na tatizo la kutulia, ako na tatizo la kufikiria, unaona hawezi kujieleza vizuri, ukimpatia kitu kama hii, anapojinyamazia pale, anaweka, akiweka moja, asukume mpaka ifike pale, anafurahi. Nawe kama mlezi unampigia makofi, unamtia moyo, unamuuliza tena hiyo ni kala gani, rangi gani umeweka pale. So pale kwa hiyo hicho kikao mnasoma mambo mengi, mmesoma rangi, mmesoma kutulia, mmesoma kuwa makini, mmesoma kucoordinate macho na mikono, vidole mmetumia in just hiyo sitting moja.
Sawa sawa. Kuna dada hapa anasema anaitwa Diana, niko Nairobi Dagoretti, na mtoto wa miaka 8 yuko grade 2. Mtoto wangu anapenda sana kucheza mpaka kwenye darasa hatulii. Mwalimu anashinda kuniambia nimkanye, yaani anapenda kucheza sana lakini masomo yuko sawa. Nashindwa nitamkataza vipi mtoto wangu? Huwa na miaka 8. Manake hapo tunazungumzia watoto ambao pengine miaka 2, 3, 4 tunawapatia activities kama hiyo. Lakini unajua akishakuwa naye anaona kwamba vitu vingine ni vya kitoto. Ukimwambia fanya hivi anaona like pengine ana mdogo wake anaona hivi ni vya huyu ndo anafaa kucheza. Mtoto akifika miaka 8, 9, 10 na bado ana tatizo kama hilo, ni activities gani ambazo anafaa kutumia kufanya?
Wakati mwingine, wakati mara mingi huwa si tatizo haswa. Walezi na walimu yafaa waelewe watoto. Wakati unapoenda kuelimishwa kuwa mwalimu, unafundishwa ya kwamba unapoingia kwa darasa kuna ule mtoto average atatulia tu na atakusikiza. Kuna yule mtoto atashika, atapata haraka lile jambo ambalo unafundisha. Manake huyu anatuelezea ya kwamba mtoto wake anaelewa kwa masomo yako sawa. Kumaanisha huyu ni mtoto ambaye akisomeshwa anaelewa. Na huyu mwalimu ameanza kutatizika na huyu mtoto kwa sababu ya kucheza. Ni vizuri tumuelewe anasoma vipi. Kuna what we call learning styles ama njia ambazo kila mtu anasoma. Kuna mtu ambaye husoma akifanya, na kuna mtu hata mtu mzima husoma ambaye akiketi na kusikiza tu, mwingine ni wa kuandika. Kwa hivyo kama wewe mwalimu hujaelewa njia ya huyu mtoto kusoma na unatumia njia moja, mtoto ataboeka, atachoka, na akichoka ni mtoto ataendelea kucheza. Kwa hivyo wewe ukishaelewa, ama ni mtoto anashika haraka, ameshaelewa ile ulikuwa unasoma, anataka kumove to the next thing. Kwa hivyo kama mwalimu ama mlezi unafaa uelewe what we call learning differentials. Huyu mtoto kuna ule anashika haraka, kuna ile anaenda polepole, unaenda na wote, na wote ni wako. Ukiingia kwa ile darasa ujue kuna ule ataelewa haraka, kuna ule atachukua muda, kuna ule tu ataenda na mimi. Wote wako darasani na ni wako. Ni wewe kama mwalimu muelewe na pia mzazi muelewe. Manake kama mtoto anaelewa kwa darasa inaonekana hana shida, ni sisi ni mwalimu pengine hajaelewa mtoto anasoma vipi.
Sasa pengine kwa hawa ambao watoto wao wamewaangalia, kama tulivyosema kwamba mzazi ana zile hisia, akimwangalia mtoto wake.
Atajua wazi kwamba huyu hayuko sawa na wenzake, pengine alizaa na wenzake miaka 6 iliyopita, lakini wake bado yuko nyuma. Wazazi kama wale unawashauri vipi? Wawatafutie shule ambazo zinaweza kuwachukua watoto wao ama wawapeleke tu katika shule za kawaida?
Sana sana naelewa ya kwamba hata hivyo ndio Wizara ya Elimu inahimiza. Wajua hakuna special world, hakuna dunia ya wale watoto ambao wako na tatizo la kukua. Sote tuko kwa hili dunia, tunatumia hizi barabara pamoja, tunatafuta kazi huku huku, tunafanya kila kitu pamoja.
Hata wakienda kule itabidi wakirudi maisha ni haya haya, watangamane na watu.
Haya haya. Kwa hivyo ukipata shule ambayo mtoto wako atakubaliwa na kuna mwalimu ambao anaelewa development ya mtoto na ataweza kumwelewa na kusonga na mtoto wako vile alivyo, afadhali hivyo kuliko kumtenga. Manake hata ukimtenga akitoka shule atakuja kwa huu ulimwengu ambapo tuko sote. Kwa hivyo mimi nahimiza wazazi watafute inclusive school, pale ambapo mtoto atasoma na wenzake, inamsaidia hata anajikaza zaidi kuliko kumtenga.
Sawa sawa. Na kuna huyu anauliza, mtoto wangu ana miaka 4 lakini bado hajaongea vizuri, naweza kumsaidia vipi?
Kuna ile tunasema kuna development delay, kule kuchelewa, na pia kuna disorder. Hivyo ni vitu tofauti. Delay ni kuchelewa, na delay mtoto anaweza catch up. Na unaweza kuwa na delay ya kuongea na ya mambo mengine ambayo sasa tunaanza kuita global developmental delay, like umedelay kwa kuongea, umedelay kwa kusocialize na wenzako, umedelay kiakili. Hiyo ni delay kwa many areas, inaitwa global developmental delay. Lakini huyu wa kuongea kwa miaka 4, tunajua ya kwamba ukiangalia ile kitabu ya milestones ambayo ningehimiza wazazi sana waende clinic na wafuatilie. Usipate mtoto tu we unyonyeshe, ulishe na usahau. Enda clinic, na ukiwa uko na swali uliza mhudumu wa afya. Muulize, mtoto wangu hajaongea, amechelewa, nafaa kuwa worried ama niko sawa? Kwa hivyo huyu ambaye amefika miaka 4 na hajaongea, sasa tunafaa kuanza kufikiria assessment. Nituulize, mtoto anakaa na wenzake, ako na wenzake pale nyumbani, anaenda shule, ameenda assessment. Kama ako na wenzake kama siblings, na kama ako kwa shule ya chekechea, basi na with all that hajaweza kuongea, ni wakati sasa wa kwenda assessment. Ndio pale kwa assessment mtaalamu atakwambia kama ni delay ya kawaida ama kuna tatizo, kama kuna disorder sasa, ambapo kuna language disorder, kunaweza kuwa na autism. Sasa hapo atakueleza, na kwa kila tatizo utaelezewa vile utasaidia mtoto wako. Kwingine utaambiwa peleka mtoto shule kama hajaenda shule. Kwingine utaambiwa tafuta speech and language therapist. Kwa hivyo sasa ushikane na wataalamu ndio wakusaidie kusaidia mtoto wako.
Sawa sawa, nadhani swali limejibiwa vilivyo na maswali mengine mengi tu hapa nitarudi kuyasoma ili muweze kupata ufahamu. Lakini pia nikukumbushe kwamba tuna nambari za simu ambazo tunakupatia wewe ukitaka kuzungumza nasi hapa ndani ya studio. Nadhani tukirudi zitakuwa zimewekwa hapo chini kwenye runinga yako. Tuwe radhi kwa hilo. Nambari za simu zitakuwa zimewekwa hapa ambao ni 0742 961 343, yani 0742 9614 I mean 343. Iwapo una swali lolote, muda usiokuwa mrefu tutarejea, utaweza kupiga simu alafu wataalamu wetu watakujibu. Tukiwa bado tuko hapo, baadaye Miriam, kuna mama hapa ameuliza, mwalimu, tunaweza kupata wapi vitu hivyo vya kucheza? Utamjibu tutakaporudi. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu.